So guys, kuna hii scandal ambayo inaendelea hapa ambayo inamhusu yule ambaye anajiita Beka Ruga pamoja na yule jamaa fulani ambaye anajiita Madundo kama sikosei, ambaye ametoka sehemu za Mombasa kule Kwale County yenye anavyoita, na kumekuwa na mgogoro kwa siku moja sasa niseme kwenye mtandao ambapo walikuwa wakibishana na kushindana vile ambavyo mmoja ako na uendelevu zaidi ama vile ambavyo mmoja amefanikiwa zaidi, na ule mwingine akimwambia mwenzake ya kwamba yeye hana maudhui ya kuambia watu ama ya kuambia raia. Hivyo basi kama anamadvise kwamba achana na masuala mazima ya content creation kwa sababu wewe huna maudhui yoyote ya kumwambia ama kuambia watu. Na yule mwingine pia vile vile ambaye anajiita Madundo akawa anajisifia kwa sababu yasema kwamba yeye ameweza kusafiri kwenda zake nchini Tanzania na kwenda tafuta ubora zaidi ili mradi aweze kujulikana zaidi, na kusafiri kwake kutoka Mombasa mpaka kwenda zake Tanzania ndani ya Dar es Salaam, yeye kwake ameona hiyo ni achievement kubwa sana, kwa sababu alikuwa anataja na kuonyesha mapicha ambayo alifanikiwa kupiga na ikiwemo Barnaba na ikiwemo kina Gigy Money, ikiwemo kina wengine wale ambao wameonekana kwenye zile picha ni pamoja na amesema ametaja mtu fulani hapo ambaye ni mashuhuri pia ndani ya Tanzania, na vile vile pia akaahidi ya kwamba hatorudi nchini Kenya mpaka pale ambapo atahakikisha kwamba ameonana na Diamond Platnumz pamoja na kuonana na Mbosso Khan ose. So ni vitu ambavyo on my side mimi nimevichukulia personal niseme, kwa sababu hawa ni watu wawili ambao wametoka sehemu moja nchini Kenya, na vile vile pia ni watu wawili ambao wametoka kaunti moja nchini Kenya, na ni watu wawili ambao wameweza kuonekana kambe kama wanaelekea kwenye good direction ambayo wengine ambao wanataka kuwa kwenye ile sekta ya uigizaji walikuwa wakijaribu kuwafuatilia na kuona kwamba these are the right people that we need to copy. Nakumbuka hata tukiwa kwa studio hapa nilipoita mmoja wa wasanii sehemu za Kilifi County, baadhi yao walikuja na kuniambia kwamba tunahitaji kuiga vile ambavyo ma content creators kutoka hiyo sehemu ya Kwale County wanavyofanya. Mbali na hakutaja Nairobi wala hakutaja Mombasa wala Kilifi County, lakini alisema specifically content creators kutoka jiji la Kwale kwa ujumla, ambalo ukiangalia pale watu ambao ni ma content creators wakubwa mbali na Juma Shibe plus Bujra, wale ambao wamejitokeza na kuonekana kwamba ni vijamaa ama baba mdogo, lakini wanafanya a great work to be copied, ionekane kwamba ni mfano mzuri, ni pamoja na Beka Ruga na Madundo kwa ujumla. So mi hapa niseme tu kwamba Beka Ruga niko na there's a time we met, nakumbuka Beka Ruga tuliongea na tukaongea, tulionana na tukaongea vizuri. Kuna concert fulani iliweza kualikwa sehemu ya Nyali pale, ambapo kama mwanahabari na yeye akawa amealikwa kama content creator. So nilipofika pale tulionana na yeye na alikuwa na the whole team yake, tukazungumza tu hapo, na kitu kimoja ambacho aliniambia ambacho sikuwaitazamia ni kwamba aliniambia mke wake ni shabiki wangu mkubwa sana, yani mke wake yanishabikia sana. So mimi ni hilo tukamwambia sawa, kwa sababu pia I think by those days wakianza kuona nishafanya content nyingi sana kuwahusu, so nikamwambia it's okay, but I really tried kumleta kwa studio ili tuweze kumuuliza maswali mawili matatu, lakini scheduling yake na yangu haijakuwa vizuri vile niseme. Mwingine ni huyu mwenzetu hapa Madundo pia. Madundo pia hatujapatana na hatufahamiani na sidhani kama tushawahi patana kwenye any other concert ile tusisalimiane, lakini kikweli kabisa sidhani kama tuwafahamiana. Na cha msingi ambacho labda nataka kuzungumza hapa, sisemi ya kwamba kwa sababu hatufahamiani si msanii mkubwa ama si mtu mkubwa, no. Mimi najua kazi zake, ni mmoja wa watu ambao wanafanya kazi zingine amazing, si kichekesho, si acting ya serious movie, si personality yake, ni mtu mwingine amazing and I really appreciate him kwa kile kitu ambacho anakifanya kwa jamii ya Kenya, jamii ya Pwani, jamii yote kwa ujumla. So mi huambia watu kwamba kama wajua, kama Beka Ruga alikuwa akitukana niseme ama yazungumza matusi kwa kukashifu wasanii kutoka nchini Tanzania na kuambia kwamba wasanii kutoka Tanzania hawana pesa zozote na wasanii kutoka nchini Tanzania hawana lolote, wengi wao wana fake life most of them. Na hivyo basi akawa ni kama yamwambia huyu Madundo kwamba ye ameenda zake Tanzania kule, lakini hatasaidika na lolote. But yeye Beka Ruga anajiona yuko sawa pale ambapo yuko, akibakia pale pale Mombasa na kutazamia wengine watoke nchini kwao na kumfuata yeye. Niseme tu wote wako sawa, Huyu wa kutoka nchini Kenya ndani ya Mombasa na kuelekea zake Dar es Salaam ndani ya Tanzania yuko sawa kwa upande wake, kwa sababu yeye ataka kutanua mawingu ama ataka kutanua mabawa zaidi kwa pale alipofika. Yaona afadhali mimi sasa nikafanya collaboration na msanii mzuri, ama msanii yule ambaye anajitambua, yule msanii ambaye anafanya collaboration na watu ambao wametoka nje ama jamii ambayo imetoka nje, ili aweze kujifunza jambo moja mbili tatu ambao ataliekeza kwenye kazi zake, kazi zake zizidi kuwa na mvuto zaidi. Na kama pia upande wa Beka Ruga naye pia kama atasema kwamba yeye ataendelea kusalia Mombasa ama Kwale na kutazamia kwamba watu kutoka kule wamfuate yeye ili waje wafanye kazi na yeye hapa, pia upande wake iko sawa kivile vile, kivovote vile, kwa sababu yeye Beka Ruga anajiona ama yeye unajua msanii ufuatwe, msanii mpaka ufuatwe kule ambako huko ama kule kwenu, inamaanisha kwamba wewe uko vizuri na umejiuza na jina yako imejiuza, brand yako iko juu, so they'll look for you instead of you looking for them. So kama Beka Ruga unajihisi ya kwamba uko kwenye top level ambayo inapaswa kwamba hao ndo wakutafute wewe, it's okay pia, yeah, on your side pia iko sawa, sioni kama kuna shida yoyote hapo. So kama wanakufuata kina Mwakitobe, niliona pia kweli amekufuata, mmefanya kazi na yeye, it's good thing. I really appreciate pia kuangalia movie zako. Mimi naangalia kuna movies zingine hapo kwa kukosoa ile jamaa, I do watch all those movies, so it's congratulations guys also. So isitokee kwamba ukaona mwenzako anafanya kazi ukadharau kile kitu anachokifanya. Beka, mimi na address sasa, ni rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu bavuni, lakini hatujazoeana sana vile kwamba tunapigana simu mara kwa mara. Nafikiri toka tulipopatana naye, kama nilimpigia simu mara nyingi, kama si mara tatu ni mara mbili, ambayo ya kwanza nilimuita kwa studio, na pili nikawa namsisitiza, na ya tatu ni ile ambayo tulionana naye ile siku ya mwanzo ambayo tulikuwa tumeshare numbers pale na kuzungumza one two. So hatuna ule uzoefu wa karibu sana, lakini nafikiria kwa sababu masuala mazima ya mtandao hayajifichi na chochote ambacho kinatokea kwenye mtandao kinasambaa kila mahali. So sidhani kama ni mwafaka sahihi kujaribu kutenga sisi kama mandugu, kwa sababu nasema Tanzania na Kenya ni huyu mmoja, especially kama umetoka nchini, umetoka jiji la Mombasa, Kwale, Mombasa na Kwale, basi Tanzania si ni huyu Mtanzania mwanzo hata cha Mombasa, Kwale, Mtanzania na mtu ambaye ametoka Kwale hakuna tofauti, just same. Because hata ukienda sehemu kama za kuna place ambayo inaenda ambayo iko kwenye mpaka, hii place inaitwa je? When I remember the name I'll tell you guys. Kuna sehemu fulani vile ambayo ukiwa hiyo place na sehemu ya Tanzania unatembea, na once ukitembea ukifika kule, kuna sehemu ambayo unageuzwa pesa za Kitanzania, na pia vile ukitembea kama hivi, kuna sehemu ambayo unageuzwa pesa ya Kikenya. Ipo sehemu mimi nakumbuka kuna time nilikuwa nimetoka Tanga na kuna gari fulani hivi lina jina lake, lakini kwa la rangi ya kijani, ambao tulienda mpaka sehemu fulani tukashuka na tukapitishwa kwenye kidaraja fulani bila kupitia mpakani. Sijasema mnitafute kwa sababu sikupita kwenye mpaka huo, ni mwaka sijui wa 2010 huko, sikumbuki. So sijasema mnitafute kwa sababu sikufuata sheria, ilikuwa ni by that time, na ile mtu ambaye alikuwa amenipeleka ile sehemu alikuwa hana vibali na mimi pia sikuwa na vibali, lakini tukawa tunasema we need to cross border ili tuweze tukaone hali halisi ilivyo. So sisi ni mandugu na tutabaki kwa mandugu. That's why kwa video zangu mimi ama kwa studio yangu utaona nimeweka hizi bendera mbili, ya Tanzania na bendera ya Kenya. Natarajia tupate bendera ya Uganda ili tuweze kujaliza hapa ili ziwe bendera tatu zote kwa mpigo. Kwa sababu gani? Tulete ile unit. So flag, one of the sign ama one of the advantage of the sign of the flag ama the abbreviation of the flag, vile ambavyo flag inasimamia umoja, unity of the country. Sasa zikiwa mbili hivi inamaanisha we need to have unity of these two countries. Tukileta tatu tutakuwa tumeingiza wale wenzetu ambao tutakuwa tumeingiza kati yetu kama jumuiya kwa pamoja, ili tutengeneze ule umoja. So masuala mazima ya Beka Ruga na Mdundo nafikiri sina zaidi la kuongea, isipokuwa wao wenyewe waketi wajitafakari, waone kile ambacho walikuwa wakijibishana ni sawa ama sio sawa, kwa sababu ikifika paka point watu wanatupiana maneno kisa na maana kwamba kuna mtu amemdharau mwenzake na kumwambia kwamba wasanii wa Bongo ni wazuri kuliko mwingine, nafikiri tutakuwa tumefika mbali zaidi.